Sasa kama kuna changamoto yoyote ungeniambia. Wewe unakaa Kibondo, mimi nakaa Dar es Salaam. Zisiwe simu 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 simu, nimekuja Kigoma. Nieleze ABC
Changamoto nilionayo ni miguu. Yaani sasa hivi yani kula nakula vizuri.
tu.
Tena natamani nikae nakula tu mara kwa mara. Yaani miguu ndo inanitesa na meno.
Meno si unaswakia 49.
Nisha toka kile kipindi mwaka jana unaniambia mpaka leo naswakia hiyo hiyo. Lakini bado inasumbua. Fizi zinawasha nikipiga na nini nikichokonoa na stiki zinatoa damu.
Endelea kuswakia 49, endelea kuswakia 49. Haya, hii tulioweka ni damu yako. Wewe kila siku unapiga simu hujafanikiwa. Hii damu ni ya binadamu, ya kenge, ya nini?
Hiyo damu ni ya kwangu,
Sasa hicho kinachosema ulisema hujafanikiwa ni kipi?
dokta, lakini kumbuka nina siku sikusumbui kwa sababu ya kuona hali yangu ni nzuri.
Twende taratibu. Wewe ndio unanipigia simu Dar es Salaam. Mimi nilikwambia na siku pale Kibondo tunaonana, nilikwambia wanakuwa na utulivu,
Unajua
lakini maneno mengi. Haya, kipimo chako ndo hichi hapa.
wakati
Kile ulichosema hujafanikiwa dadangu kiko wapi? Halo. Safi, na kazi ya watu kidogo mkononi kama dakika 5-6 hivi, nivumilie. Ah, sipo dadangu, nipo Kigoma.
dokta, wakati ule nakusumbua sumbua ovyo ovyo, hali yangu nilikuwa sisikii vizuri, ila kuna
Sasa tatizo ni nini? Tatizo ukiwa mtu unaumwa,
muda ule, ngoja nikwambie dokta, muda ule tumeachana Kigoma, wakati ule ulinipa dawa ile ya nani, ile ya maji, ile ya ndimu ile, nilivyoenda kuitumia niliharisha dokta, niliharisha. Nikasema sasa huku kuharisha simezi kidonge wala nini, nione mwisho wake itakuwaje. Yaani ile ya kuharisha ilivyokata ni kama hali yangu sasa iliendelea kuwa vizuri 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 vizuri. Maana nilikuwa natumia ile ya ndimu, natumia na hiyo 49. Natumia ya ndimu na 49. Hali yangu ikawa inazidi kuwa nzuri. Naona kama vile mwili niliokuwa nimeuvaa mwanzoni, kama vile nimeuvua. Yaani nikawa nawaza hivi, hii hali mbona kama vile ni ya, yani kama vile ya kupona kipindi, kama vile kile kipindi nilipokuwa bado sijapata hili tatizo. Ila ngoja nivumilie tu nije nionane na dokta ana kwa ana nipime mwenyewe. Sitaki kwenda huku na huku kwamba niko natafuta vipimo nimsubiri dokta mwenyewe aje nipime. Ndio kile kipindi kaniambia kwamba nije Dar es Salaam unipime mwenyewe. Ukawa umenipangia mwezi wa pili. Mwezi wa pili imefika ukaniambia nikutafute tarehe 8.
mimi ningekushauri wewe unasema kwa kiasi, na sio wewe, wako wagonjwa wengi. Hata jana nimepata message kutoka Amerika, naye alikuwa na tabia kama zako, lakini kaenda hospitali kupima kutoka kwenye virus 600,000 mpaka 300,000. Nikwambia usiwe na wasiwasi, kitu kikiwa bado nitakwambia bado.
Ndiyo.
Nikiwa sina hofu kwako nitakwambia hii sina hofu, kwa sababu naamini kile ninachokifanya. Sasa na mimi ningekuwa na tabia mtu ananisema tofauti na mimi nimkatie mawasiliano, si ingekuwa hivi ambayo ilivyo. Sasa mimi na wewe tunashukuru Mungu katukutanisha. Mimi nikushauri jambo moja tu. Tumepata negative. Tumia ile dawa ya asali. Mimi na wewe kwenye uhai tuonane baada ya mwaka mmoja na nusu. Tukionana tusiwe na maneno mengi kama kasuku. Tunaonana, unaweka kipimo, tunaweka damu, tunasubiri majibu wote. Maneno maneno si ndo kujibu.
Sawa.
Nikupe ile dawa ya asali ukatumie mara moja tu, sio mara mbili, mara tatu.
Asubuhi
Asubuhi tu ukiamka, kabla hujaenda kwenye shughuli zako za kutafuta riziki, wala chochote, lazima unywe chai ndio unywe ile dawa.
sijanywa chai wala sijafanyaje, ndo ninywe hiyo dawa.
Unakunywa kikombe chako cha kahawa. Haya, kama ni shamba, kama ni kuuza mahindi, kama ni kuuza nini, wewe nenda kufanya shughuli zako za utafutaji.
Mm.
Hivyo hivyo kwa muda wa miezi 3. Ukimaliza miezi 3, kaa mwaka mmoja na nusu kuna uhai bila kutumia dawa yoyote.
Mm. Bila kutumia dawa. Yaani hiyo ya asali niitumie miezi 3.
Baada ya miezi 3 usitumie dawa yoyote. Mimi ndo nimekuambia usitumie dawa yoyote, hiyo ya kizungu.
Hata 49 hamna.
Sasa ni mapenzi yako. Mimi nasema hivyo, unasema hivyo. Mimi si ndo nimekutibu, mimi si ndo nakushauri.
Ndio. Ndio.
Ukinywa kwa miezi 3, sawa, kaa mwaka mmoja na nusu.
Mm. Mm. Sawa.
Mungu akitukutanisha tena, tusiwe na maneno. Wewe na kipimo kama ulivyofanya, tunapima. Baada ya kupima, kila mtu anachukua ustaarabu wake. Sasa baada ya hapo, ninakuruhusu sasa uendelee na shughuli zako, lakini chunguza hivi vipimo vyenu hivi.
Mm. Ndio. Mm.
Ukiwa na malaria usipime,
Mm.
ukiwa na typhoid usipime. Ukipima ita react.
Eh,
Si Kiswahili kama unaelewa.
nakuelewa.
Namba 1, ukiwa na malaria usipime vipimo vyenu vya bei rahisi. Ukiwa na typhoid usipime. Ukiwa kwenye siku zako usipime.
Mm.
Hivi vitu vitatu.
Lakini ukiwa huna malaria wala nini, una kipimo chochote unaweza ukapima ukiwa huna malaria wala nini.
Una malaria unafanya fanya chochote, pima. Haya, kila la heri. Acha niwasikilize au niende zangu.